Sikiliza, wewe Eliza. Huyu si bwana wako?
Ndio.
Mchumba wako huyu.
Ndio.
Cha kwako wewe anacho yule na cha yule unacho wewe. Sasa naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sikijui, naomba uniambie.
Wifi, kusema kweli, siku moja
Basa. Sitaki ujitafune tafune, usijikanyage. Naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea, maana mnanichanganya, mnanivuruga. Sijui hata nianzie wapi. Sasa jibu langu unalo wewe, naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea.
wifi, siku moja Basam alini.
Wewe.
We Basa mwe, naomba mwache aongee.
Twende ndani.
Alafu acha kelele. Basa mimi nateseka, unajua nateseka eh?
Wewe Liza.
Nahangaika mimi. Wewe unanifanya mimi pumbavu, si ndio? Mimi naongea na wewe unaondoka. Wewe. Alafu yule mwanamke ndo anamtia jeuri. Yule mwanamke yule. Huyu mtoto mimi ananichukuliaje huyu? Ananifanya mimi zezeta msukule. Yaani hapa tunaongea vitu vya maana. Yeye kanyanyuka kaondoka. Sasa kuanzia leo awe anatoka hapa huko anakimbia kimbia kama chizi ajielewi, mimi simo. Atoke hapa sijui akaende huko majalalani, mimi tena simo, kwa sababu anakataa kuniambia ukweli ili tujue shida nini niweze kumsaidia. Sasa yeye si hataki na mimi sitaki, nimechoka. Alafu kitu kingine, yule binti anamueusha yule.
Sasa pale unataka kuzungumza nini?
Hivi Basam. Sasa kwa nini tufuge uongo wakati dada anataka ukweli? Tuongee ukweli tujue tunasaidika vipi.
Aliyekuambia kama dada anahitaji ukweli nani?
Basam, tuongee ukweli. Ukweli utatuweka sisi huru. Ukweli utatuweka sisi tuwe vizuri. Haya maisha mpaka lini tunaishi? Inabidi tumwambie dada ukweli tujue tunasaidika vipi.
Yaani wachukulia kirahisi tu kwenda kumwambia mtu mkubwa kama dada ya kwamba mimi na wewe tulifanya hivi hivi tena makaburini.
Basam, tutafanya nini wakati ndo tushafanya hili kosa? Tuongee ukweli tujue tunafanya vipi na vipi na vipi ili tuwe huru.
Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kumwambia dada kila kitu.
Itafika hatua hii hali hii itaitoka.
Wewe Basam, nini tena jamani? Eh? Wewe Basam, wewe hebu sogea kaa. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Eh? Kuna nini jamani, mbona mnanivuruga eh? Kuna nini huko?
Kinachotakika hapo ueleze ukweli kwa usalama wako wewe na huyo mwenzio, la sivyo nitakuja kuwapoteza kwenye ulimwengu huu na kuwaleta kwenye ulimwengu wa wafu kama mimi.
Dadangu, mbona mimi sielewi? Mbona unanifuatilia sana? Eh?
Waambie ukweli, waeleze ukweli machafu yote ambayo uliofanya.
Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini? Mbona mimi sielewi unanifuatafuata eh?
Nakupa siku mbili, utatoroka katika hii dunia na utakuwa na mimi katika ulimwengu wa wafu.
Jamani. Hapana, naomba unisamehe. Naomba unisamehe dadangu, naomba unisamehe, bado napenda maisha yangu.
Ukweli wako ndio utakuweka huru. Waeleze ukweli machafu yote uliyoyafanya.
Jamani, bado napenda maisha yangu. Naomba unisamehe, naongea basi ukweli, naongea na ukweli kwa kabisa dadangu.
Nimekupa siku mbili tu,
Ukweli basi, naongea ukweli, naomba unisamehe.
la sivyo, siku mbili tu utakuja kuungana na mimi katika ulimwengu wa wafu.
Yaani dada, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua jana nilipotoka tu chooni, huwezi amini ule mzimu umenitokea.
Wewe. Mizimu tena?
Ndiyo shoga yangu, mzimu. Mzimu unataka niseme kila kitu, niseme ukweli kwa niaba yangu mimi na Basa. Dada, bado yani ndo nakuita hapa unishauri nifanye nini mdogo wako, yani mpaka nashindwa kuelewa.
Sasa mimi nakushauri nini jamani? Nenda akasema ukweli. Nenda akasema ukweli ili umsaidie mwenzio pale alipolala, anyenyuke.
Dada, wewe si unamjua Basa mwenyewe alivyosema, yani mimi mpaka nisielewi.
Twende mwenzangu. Twende kaongee wa ukweli. Wewe unataka ukae kimya mara pa mwenzako sasa hivi anaumwa kalala kitandani. Leo ukiumwa wewe ukilala kitandani, utamwambia nini mamako? Wewe mamako utamwambia nini? Sasa endelea kukaa kimya shoga yangu, litakutokea puani. Twende ukaseme.
Yaani maana jana unajua nini nimeogopa. Sema kweli, yaani nimeogopa vibaya mno. Kwa tutaenda wote.
Twende, mimi nakusindikiza shoga yangu, hata usijali.
Ila dada yake Basa mimi namuogopa.
Atakuelewa. Tena hilo ni jambo jema. Unaenda kumwambia ukweli yeye ajue namna gani ya kufanya basi amwamke.
Sawa.
Twende. Maki wewe unajivuta vuta. Twende ukaongee.
Naona hali ya shemeji yangu inazidi kuwa mbaya. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Sijui hata tunafanyaje mama.
Yaani mimi mume wangu ndo nimevurugwa kabisa, nimevurugwa hata sijui nifanye nini. Yaani nimevurugwa, yaani hata sielewi cha kufanya. Patikana huu mwaka huu nimepatikana, hata sijui jambo gani jamani.
Kiukweli mimi nafikiri kitu kimoja. Naona labda tuwasiliane na yule mzee, kwa sababu toka tumeenda kwa yule mzee akatuelekeza cha kufanya, mpaka leo hatujawasiliana naye, hatujamwongea naye chochote, wala hajui kitu chochote ambacho kinaendelea kwa huyu mgonjwa. Sasa nilichokuwa nimewaza mke wangu, tujaribu kuongea na yule mzee aje aone hali ya mgonjwa ilivyo, labda anaweza akapata kitu kipya.
Ni kweli mume wangu, Wale mashehe waga wanaonaga mbali. Lakini mume wangu, najua nyiwe wanaume mna tabia kufichiana vitu. Au kuna kitu chochote unanificha?
Hapana mke wangu.
Kama vile inawezekana labda natumia kilevi alafu nanificha mimi.
Hapana. Mimi na shemeji yangu tuko sawa sana. Wala hawezi kunificha kitu. Na light kama angekuwa ametumia kitu kingine chochote kilaiza kilevi au madawa ya kulevya, mimi ningetambua mapema sana. Ningejua. Kwa sababu ni mtu ambaye niko karibu naye sana shemeji yangu. Tunafanya shughuli zetu kwa kushirikiana. Lakini hii hali yani mimi nimeiona ghafla kama wewe ulivyoiona. Ona, hakukuwa na dalili zozote mke wangu. Ndio maana inanichanganya sana ni kitu gani.
Basi itabidi tu tumtafute yule mzee.
Yaani hilo ndio jambo la mbolea. Tumtafute tu yule mzee aje. Aje aone hali ya mgonjwa ilivyo, labda anaweza akagain kitu au anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine. Sababu hatuna msaada mwingine sasa hivi mke wangu.
Sasa mwangu. Karibu. Shemeji. Karibu.
Sasa hizi jamani.
Salama tu za kwako.
Salama za kwako?
Asante.
Karibu.
Habari yako mzee?
Asante.
Karibu kae shemeji.
Karibu.
Haya.
Sasa mimi niko jikoni basi.
Ah, sawa, usisahau basi kumpigia mzee simu.
Sawa, nampigia sasa hivi.
Ah, sawa.
Shemeji karibu eh?
Asante.
Haya.
Vipi ndugu yangu?
Salama shemeji.
Ah, za huko.
Tupo sawa.
Naam. Karibu.
Vipi maendeleo ya Basam, anaendeleaje?
Da, yani kwa namna nyingine naweza nikasema hali ya Basam sio shwari. Hali ya rafiki yako ndio kama hivi ambavyo unaiona. Yaani hapo kwa sababu hivi unavyomuona hapa ndio amepata nafuu. Tunasema amepata nafuu kwa sababu amelala, amepumzika. Lakini kusema kuhusu uzima bado Basam anaumwa.
Lakini shemeji, unajua hii hali ya Basam kidogo inazidi kunipa hofu. Hebu unaweza ukaniambia ukweli kabisa, kitu gani kilichomkuta Basam hadi awe kwenye hali kama hii? Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Unanifikirisha na unanipa mawazo, kwa sababu ujio wako nilifikiri labda naweza nikapata kitu kutoka kwako, kwa sababu ni rafiki yako, mnafahamiana vizuri, mnatambuana. Nilifikiri labda utaniambia kuna kitu chochote ambacho unakifahamu juu ya ugonjwa wake, maana mimi sielewi chochote.
Shemu, mimi nachokiomba zaidi, wekeni nguvu sana kwa kuweza kujua Basam ana tatizo gani. Hadi mimi nakuuliza wewe ni kwa sababu mwenyewe sijui. Na imani kwamba utatusaidia kwa hili. Shemeji huyu hapa ni kama ndugu yangu mimi. Naomba tusaidie Shemu.
Ngoja nikwambie shemeji yangu, napaswa kufanya kadri ya uwezo wangu ili mradi kuona hali ya shemeji yangu inakaa sawa. Hivi unavyomuona hapa, ana siku ya 4, hali yake ndo hii hii. Akiamua kukurupuka hapa, anakurupuka, anaweweseka, anakimbia, yani kumkamata, yani kumdhibiti atulie ni kazi kubwa sana. Na akianza hiyo hali anakuwa na nguvu za ajabu. Yaani kumtuliza akikurupuka, akiamua kumtuliza ni nguvu kubwa, yani mpaka jasho, yani shati hiyo inakuwa imeloa. Leo ni siku ya 4. Leo ni siku ya 4 Basam yuko katika hali hii, siku ya 4 hatuongei chochote. Kiukweli mimi mwenyewe inanipa mawazo sana hii hali. Sana.
Ndani.
Karibuni. Ana tafadhali. Hali yake ndo kama hivi tu mnavyomuona. Aongei, afanyi chochote. Yeye anatoa macho tu kama hivi.
Pole sana wifi yangu.
Hata bado sijapoa. Eliza, hivi unakumbuka ile siku ile kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia? Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Kweli Fifi, ile siku kweli nilikuwa nataka nikwambie kitu, lakini Basam alinikataza.
Mwambie.
Eliza, niambie tu.
Wifi, sema ukweli, kuna siku moja Basam aliniita. Basam jamani, Basam ndo hadi kwenye makaburi kweli jamani.
Kwenye mapenzi kote kambi mpenzi wangu.
Ona wewe una hata hofu yani, upo kawaida kabisa. Naogopa bwana, wewe unakuruvutisha.
Kwani ulikuwa nini? Najisikia hata tujiongeze ya pili.
Ah, basi mimi naogopa, mimi sitaki.
Kibaji ukikuze.
Mbona hujalizika tu
Bosi. Ah, nitarizika siku nikifa.
moja.